Ltv Media wanakuambia ni More Story. Tuko katika viwanja vya Hindu Mandal hapa Kilimanjaro, wanasema ni Moshi. Michezo inaendelea, burudani kadha wa kadha, lakini pia tumeweza kukutana pia na vitu vingine tofauti tofauti. Tumekuwa na Red Cross pia ambao wao ni pia ni kama wadhamini, lakini pia wamekuja kama wahamasishaji kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Hapa niko na mkufunzi mkuu wa Red Cross mkoa wa Kilimanjaro, atajitambulisha mwenyewe and then nitapata kuchagiza naye mawili matatu kuhusiana mambo ya afya na michezo ambayo inaendelea hapa. Sasa hizi madam,
Ama
ungeweza kujitambulisha kwa majina yako matatu?
kwa majina naitwa Rosemary Kimale, ni mkufunzi mkuu wa huduma ya kwanza Kilimanjaro.
Okay. Hapa tunajua kuna mambo ya michezo yakiwa yanaendelea, hususan mchezo wa volleyball, wanasema ni Nyerere Cup 2023. Nyie kama Red Cross tumeona mmekuwa kama ni mmoja wa wadhamini katika mashindano haya. Ni nini hasa kiliwavutia mpaka mkasema na sisi ngoja tuingie kwenye familia hii ya volleyball, tukadhamini pale, kwa sababu tunaona mchezo huu umekuwa kidogo kama watu wameusahau. Ni nini hasa kiliwafanya mkaja kwenye volleyball sasa hususan katika hii michuano ya Nyerere Cup?
Asante sana kwa kumwenzi Mheshimiwa Baba wa Taifa Nyerere. Tumeona tunawiwa kabisa kuwasaidia wenzetu wa volleyball. Ikumbukwe kwamba East Africa wako hapa kwa maana ya Rwanda, Burundi na Kenya. Kwa hiyo tumeona ni wakati wetu sisi kujipambanua kama watu wa huduma ya kwanza, lakini kugusa maisha ya watu kwa kujitolea kama hivyo, kuhamasisha uchangiaji damu na sisi wenyewe kutoa huduma ya kwanza, waweze kujua kwamba pamoja na michezo, pamoja na kuadhimisha siku hii muhimu adhimu ya baba yetu wa taifa, lakini ubinadamu kwanza.
Okay. Mnafanya process gani kama watu wanataka kutoa damu, mnachukua process gani jinsi ya kuwapata kwa maeneo kama haya?
Kwanza kabisa tunawahamasisha watu kujua umuhimu wa kuchangia damu, ikiwa ni kwa moja kwamba ni watu gani ambao wanahitaji sana damu. Tunawahamasisha, tunawaambia kwamba wapo wamama wajawazito na watoto wako kule wodini wanahitaji damu ili waweze kuokoa maisha yao na watoto. Lakini kuna ajali za barabarani, watu wanakatika viungo, wanahitaji sana damu yetu. Lakini pia kuna watu wenye magonjwa kama ya kansa na magonjwa mengine kama hayo yanahitaji sana huduma ya damu. Kwa hiyo tunawahamasisha, wakituelewa wanakuja kuchangia, ni huduma ya bure kabisa.
Okay, tunajua Watanzania wengi tumekuwa hatuna utaratibu wa kucheki afya zetu mara kwa mara. Ni njia gani mnatumia? Kwa sababu naamini watu wengi hawajui magrupu yao ya damu. Sasa nyie mje mnapima na magrupu ya damu kabisa hapa hapa au inakuwaje?
Okay, vizuri kabisa. Yaani ukija hapa unafanywa screening, maana yake unajulikana afya yako ni bure. Hivyo vipimo vyote ni bure na pia unapewa majibu ya vipimo vyako. Kwa hiyo yani unapata faida mara mbili. Kwanza kujijua afya yako, na unapochangia damu wingi wako wa damu unarudi haraka na unakuwa na afya bora, body immunity, yani kinga ya mwili inaongezeka. Kwa hiyo kuna faida. Kwanza kabisa kwa wewe mwenyewe mchangiaji damu, lakini kwa wale ambao yule unayomtolea damu na pia familia yako. Kama wewe ukishakuwa mchangia damu, familia yako mmoja wapo atakapokuwa na uhitaji wa damu, basi anasaidika kwa haraka bure kabisa.
Okay. Unawaambia nini wana Kilimanjaro wanaokuangalia sasa hivi na wana Tanzania nzima kuhusiana na michezo hii na huduma za Red Cross?
Tunawaambia kabisa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla kwamba tumefikiwa na ugeni wa East Africa Community, kwa maana kuna nchi za Rwanda, Burundi, Kenya na tulikuwa tunategemea kuwa na Sudani pia hapa. Ni tumepata experience ya nchi mbalimbali hapa na kiukweli wamefurahia uwepo wa mandhari yetu na wana uhakika wa afya zao, kwa maana huduma ya kwanza iko mahali hapa. Tunawahudumia vizuri kabisa kwa upendo, ni bure kabisa. Lakini pia na hata ikitokea kama kuna dharura yoyote, kama wanahitaji damu ama ikitokea wanahitaji huduma za kihospitali, tuna ambulance hapa kwa ajili ya kuwawaisha hospitalini. Kwa hiyo wawe wajisikie salama mahali pa kuishi, lakini na nchi nyingine watuige Kilimanjaro na taifa kwa ujumla.
Okay, nikushukuru mkufunzi kwa muda wako, nasema asante mpaka muda mwingine.
Asante sana.
Okay. Hakika michezo si burudani tu, michezo inagusa sehemu mbalimbali katika jamii. Hapa nilikuwa na mkufunzi wa Kilimanjaro, anasema ni Red Cross. Michezo inaingia katika familia zetu mbalimbali kwa kama mambo tunaona haya ya kuchangia kiafya. Unakuja hapa unajitolea kutoa damu, mambo yanakuwa barabara.
Kuja unawachangia wagonjwa wetu. My name is James Mapunda wa LTV nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Hindu Mandal hapa Kilimanjaro.